Habari, karibu Caro's Kitchen. Na kabla sijaendelea, msisahau kusubscribe na kulike account yangu. Lakini pia samahani, kamera yangu leo haikukaa vizuri. Kameramani wangu aliweka kamera vibaya, lakini tayari nilikuwa nimeandika recipe na nisingeweza acha kuwapa recipe nzuri kama hii. Basi leo nitatengeneza juice ya Fanta, yani homemade Fanta. Wale ambao hatunywi soda, basi tutatengeneza hii juice ni Fanta na ladha yake pia ina taste ya Fanta. Mahitaji yako utatakiwa uwe na carrot, tangawizi pamoja na nanasi, na utatumia blender. Kama utatumia blender kubwa, basi blendi pamoja vyote, ama kama utablendi nanasi, tangulia nanasi ublendi pia karoti, kisha uchanganye, kisha ublendi tena pamoja na tangawizi. Nimetumia blender ndogo ili nipate rojo ambayo imelainika kabisa, lakini kama blender yako ina nguvu, tumia jagi kubwa kublendi karoti zikilainika kabisa, kisha blendi nanasi na tangawizi, kisha ublendi vyote kwa pamoja. Baada ya kublendi karoti zangu, nitachukua nanasi langu pamoja na tangawizi na nitablendi, na nikisha blendi mpaka nikaona, na nitatia maji na nikiblendi mpaka imelainika kama hivyo mnavyoona. Basi nitatia karoti pia iliyosagwa ili niweze kupata taste yangu. Nimerudia, leo tunatengeneza homemade Fanta, yani wale ambao hatunapenda Fanta lakini tumeambiwa tusinywe soda, basi hii itawafaa, maana ni ladha halisi ya Fanta orange. Basi utasaga na ukiona mchanganyiko wako umekuwa na rangi ya njano ama orange, basi utatoa na utaanza kuchuja. Kama mnavyoona mchanganyiko wangu mlaini sana, na nitachuja kwenye chujio. Hakikisha haipiti chenga ama maganda yaliyobaki. Hakikisha umepata majuisi freshi ambayo haina chembe chembe za matunda. Kama mnavyoona nimeweka taratibu na inajichuja, na ile sura halisi ya Fanta orange inatokea. Na kama utapenda, kama nanasi lako sio tamu sana, basi utatia sukari kidogo. Mimi sijaweka sukari kwa sababu nanasi yangu ni laini, ni ina sukari sana na sikutaka sukari sana. Basi juisi yangu iko tayari kama mnavyoona, hiyo ndo juisi yetu ya orange. Fanta kabisa homemade. Basi msisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen.